Awamu ya tano ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hii leo asubuhi amekutana na wadau wa sekta binafsi nchini katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam. Mkutano huo wa kwanza na wa aina yake uliojumuisha wadau kutoka taasisi ya sekta binafsi nchini yaani TPSF na Baraza la Biashara yaani TNBC ulianza kwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue kuwakaribisha wajumbe kwenye mkutano huo.
Uliniagiza niandae mkutano huu wa wewe kufahamiana na wawakilishi wa sekta binafsi. Nisingeweza kuifanya kazi hiyo peke yangu. Uliniambia juzi tu jioni. Kwa hiyo naomba nitambue mchango na msaada mkubwa wa walionisaidia kuhakikisha mkutano huu unafanikiwa. Na kama unavyoona ukumbi umejaa kabisa. Nao ni mwenyekiti wa Tanzania Private Sector Foundation ndugu Reginald Mengi, mwenyekiti wa CEO Roundtable ndugu Ali Mfuruki, pamoja na Secretariat ya Baraza la Biashara la Taifa. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, baraza hili ilikuwa ni innovation nzuri sana wakati wa serikali ya awamu ya tatu. Natengeneza mazingira na fursa kila mwaka kwa wawakilishi sawa kutoka sekta binafsi na wawakilishi sawa kutoka serikalini kukutana, na kama nilivyosema, hao ni wadau wakubwa, kukutana, kupeana mawazo, kutatua matatizo ili sekta binafsi iweze kutoa mchango wake kamilifu katika ujenzi wa taifa letu. Na kama unavyojua Mheshimiwa Rais, wewe ndio mwenyekiti wa baraza hili, na na hakika wajumbe wote wana hamu kubwa ya kuendelea na baraza hili chini ya uongozi wako wakati utakapofika na utakapoitisha kikao chako cha kwanza.
Kabla ya Mheshimiwa Rais kuzungumza, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi aliwasilisha salamu kutoka sekta binafsi.
Mheshimiwa Rais, ili kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa, hitaji la sekta binafsi iliyo imara na mahiri halikwepeki. Kwa msingi huo, tunaomba uongozi wako uweke msukumo tofauti katika maeneo manne yafuatayo. Kwanza, kuzingatia misingi ya utawala bora hususan katika kupambana na rushwa. Mheshimiwa Rais, katika suala la kusimamia misingi ya utawala bora, sekta binafsi inaungana na wewe, kwani tangu ulipoapishwa umekuwa mstari wa mbele kusimamia maadili ya utendaji kazi, ikiwemo kuonyesha nia ya dhati ya kudhibiti kero ya rushwa ambayo imekuwa kikwazo kikubwa katika ukuaji wa sekta binafsi na uchumi kwa jumla. Katika suala la kupambana na rushwa, sekta binafsi inapendekeza kurekebishwa kwa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, the Prevention and Corruption of Combating of Corruption Act number 11 ya mwaka 2007, PCCA number 11 mwaka 2007, kwa lengo la kuipa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa PCCB mamlaka ya kuchunguza kesi zinazohusiana na rushwa na kuzitolea maamuzi, yani powers to prosecute, na kuwepo na uwazi kwenye manunuzi ya umma yanayozingatia thamani ya pesa ama fedha, yani value for money. Hii itarahisisha mapambano dhidi ya rushwa, na endapo itabainika watumishi wa umma hawakuzingatia utaratibu huu, hatua za uwajibikaji zichukuliwe haraka iwezekanavyo. Pili, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Rais, suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi ni njia pekee duniani iliyoonyesha mafanikio katika kukuza uchumi wa nchi mbalimbali, kupunguza umaskini na kudumisha amani na utulivu. Tunatambua kuwa serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuwezesha wananchi kiuchumi, lakini Tunapendekeza kuwepo kwa sera mtambuka ya ushirikishwaji wananchi katika sekta zote za uchumi. Tatu, mazingira ya wezeshi ya biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais, tunatambua jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali katika uboreshaji wa mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji katika kuinua uchumi ili kufikia malengo ya dira na ya maendeleo ya mwaka 2025. Jitihada hizi ni pamoja na kuleta programu ya kuboresha mazingira ya uwekezaji inayoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, mpango wa matokeo makubwa yaani BRN unaoratibiwa na Ofisi ya Rais na mipango mingine ambayo itakuwa ni lazima ama muhimu. Mheshimiwa Rais, kasi ya utekelezaji wa mageuzi ya kisera na kiutawala ni ndogo sana hapa nchini. Tanzania imeendelea kufanya vibaya na kudorora kwenye ripoti mbalimbali za kimataifa zinazopima mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji kama World Bank Doing Business Reports, ambapo kwa mwaka huu Tanzania imeshika nafasi ya 139 kati ya nchi 189 zinazofanyiwa tathmini duniani. Mheshimiwa Rais, tunatambua kuwa ili nchi yeyote iendelee ni lazima wananchi wake walipe kodi na kulingana na sheria na taratibu zilizowekwa katika nchi husika. Hivyo basi, Mheshimiwa Rais, sekta binafsi Tanzania iko tayari kushirikiana nawe na serikali yako kuhakikisha kodi zote stahiki zinalipwa. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu, na pia tunaiomba serikali kuweka mazingira wezeshi. Katika uboreshaji wa mazingira ya biashara, sekta binafsi inapendekeza serikali kuendelea kupitia kwa kina taratibu na sheria za ulipaji kodi, kwani kuna biashara ambazo zimelazimika kufungwa na nyingine zipo hatarini kufungwa kutokana na kuzidiwa na mlolongo wa kodi. Mheshimiwa Rais, mfano wa kodi na tozo ambazo zimekuwa kikwazo kikubwa katika kuleta maendeleo ya sekta mbalimbali za uchumi ni pamoja na tozo na kodi katika usafiri wa anga ambapo kuna tozo zaidi ya 155, kwenye kilimo kuna tozo zaidi ya 100 na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, tunaamini kuwa serikali yako kwa kushirikiana bega kwa bega na sekta binafsi itafanikiwa kupatia ufumbuzi maeneo mbalimbali yaliyoainishwa kukwamisha ufanyaji bora wa biashara hapa nchini. Hii ni pamoja na kuwa na mtazamo wa kibiashara katika nyanja zote za kiuchumi, ikiwa pamoja na uboreshaji sera, mikakati ya nchi na kutokomeza urasimu ili kuweza kuvutia wawekezaji ndani na nchi. Mheshimiwa Rais, jambo la nne ni kwamba inafahamika kuwa sekta ya kilimo ni muhimili mkuu wa uchumi wa Tanzania. Takriban asilimia 75 ya Watanzania wanaishi sehemu za vijijini ambako shughuli zao ni kilimo, ufugaji na uvuvi. Pamoja na sekta ya kilimo kuajiri Watanzania walio wengi, sekta hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazokwamisha ukuaji wake, zikiwemo upatikanaji wa ardhi iliyotengwa na kurasimiwa kwa kilimo na ufugaji, upatikanaji wa matumizi ya pembejeo za kilimo, kilimo ambacho bado kinategemea mvua, ukosefu wa mikopo, matumizi madogo sana ya zana za kisasa, Mazao yetu kuuzwa yakiwa ghafi, upatikanaji mdogo wa masoko ya mazao, upotevu wa mazao baada ya mavuno, kodi zilizoathiri kilimo na kadhalika na kadhalika.
Baada ya salamu kutoka kwa mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi, ukafika wasaa wa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuzungumza na wadau wa sekta binafsi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mzee wetu Dr. Reginald Mengi, Chief Secretary, makatibu wakuu wote mlioko hapa, wenye viti mbalimbali mnaowakilisha sekta binafsi katika maeneo yenu, wadau wakubwa wa Tanzania National Business Council, mabibi na mabwana, nianze tu kwa kusema kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi wote kuwa hapa leo. Lakini niwashukuru ninyi viongozi mbalimbali wa sekta binafsi mkiongozwa na Mheshimiwa Dr. Mengi, akina Mfuruki, naona wengi tu hapa, kwa kuniomba kwa muda mrefu kupitia wasaidizi wangu kwamba mlikuwa mnapenda kuongea na mimi na kuja kunipa pongezi. Na mimi nilianza kujiuliza, napewa pongezi kweli na hawa ninaowadai kodi kila saa? Lakini nasema kwa dhati nimefarijika sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Lakini nianze kwa kusema kwa dhati kabisa, natambua sekta binafsi kuwa ndio muhimili mkubwa katika kujenga uchumi wa soko. Kazi kubwa ya serikali katika uchumi wa soko ni kujenga mazingira mazuri kwa sekta binafsi kukua na kustawi. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya 5 itajenga mazingira mazuri zaidi kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi. Nilipokuwa Kagera wakati wa kampeni na Kilimanjaro, zao la kahawa lilikuwa linatozwa kodi zaidi ya 26. Na kwa sababu hiyo wakulima wa kahawa katika maeneo hayo, especially Kagera, iliwabidi sasa wao wanasafirisha kahawa yao kwa njia ya magendo kwenda Uganda. Lakini Uganda, soko la kahawa duniani ni lile lile ambalo hata wenzetu Uganda wanalitumia. Lakini wenzetu katika upande wa pili hawakuwa na haya makodi ya ovyo ovyo mpaka yakafika 26 ambayo yanawafrustrate wakulima wetu. Najaribu kutoa mfano huu, najua kuna mifano mingi. Kuna mifano mingi hata katika biashara ya sukari. Kuna mifano mingi hata ya wafanyabiashara wengine wanadai wanaingiza bidhaa ambazo ni raw material wakati sio raw material, especially katika crude oil. Na mimi bahati nzuri ni mtaalamu wa mafuta, ninafahamu crude oil inatengenezwaje. Na ndio maana najaribu tu kuzungumza kwamba sisi serikali kweli tunawategemea sana ninyi. Lakini nina uhakika hata kwa upande mwingine sekta binafsi inaitegemea serikali. Tukiungana pamoja, tukafanya kazi pamoja kwa kuweka maslahi ya taifa letu mbele, nchi hii ni tajiri sana. Haingii akilini. Kwa mfano, na mimi naomba tu Mheshimiwa Mwenyekiti, Mnikubali nizungumze yanayotoka moyoni mwangu. Mnisamehe kama kuna mahali nitawakwaza, lakini ni lazima niseme ukweli, kwa sababu nafikiri msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Haingii akilini. Kwa mfano katika sekta ya madini, nchi inayoongoza duniani kwa kuuza Tanzanite iwe India, halafu ifuate Kenya, wakati Tanzanite inatoka Tanzania. Nilitegemea mimi sekta binafsi ambayo iko hapa mungekuwa mmekaa na kusema hii enough is enough. Kama ni kuchonga hizo Tanzanite hapa, kwa nini tusifanye sisi tukaungana hapa tukafanya sisi wenyewe, ili kusudi wale wa nje waje wanunue? Haingii akilini. Na mimi naomba niseme tu kwa dhati, michanga ambayo inahesabika kama waste product kwenye maeneo yetu ya machimbo yasafirishwe. Kwanza wakati wa kusafirishwa yanaharibu barabara kwa sababu yamebebwa kwenye makonteina, yaende mpaka kwenye bandari, yaende mpaka nchi za mbali, ati kwa lengo tu la kwenda kuseparate. Na wanachokiseparate mle hamkijui, wakati ni ukweli usiofichika. Wanapochimba hizi mchanga ndani mle kuna copper, kuna titanium na kadhalika, na zile zingeweza zikawa easily separated hapa. Na method ya kuseparate ni method ambayo ni very cheap ya kutumia issue inayoitwa boiling point. Unajenga finance, unaangalia boiling point ya copper, boiling point ya titanium, boiling point ya mercury na other materials zitakuwa zinatoka zenyewe, yale madini yanabaki hapa. Sekta binafsi ipo. Angejitokeza tajiri mmoja hapa akasema mimi najenga finance hapa ili nianze kuseparate haya mamchanga badala ya kuyapeleka nje, ningempongeza sana. Kwanza inge create employment, yeye angetajirika, tunge create employment na serikali inge collect revenue. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa sekta binafsi, mimi nawapenda sana matajiri, napenda sana sekta binafsi kwa sababu ninafahamu tukiwa na sekta binafsi zinazofanya kazi vizuri, hii nchi badala ya it can be a donor country, wala hatuhitaji vimisaada misaada hivi vidogo vidogo. Kwenye sekta ya benki kwa mfano, ninafahamu Dr. Kimei anafahamu zaidi. Tuna benki kubwa kubwa nafikiri zaidi ya 54. Lakini ni ukweli benki hizi zote zinafanya biashara na serikali, hazijajikita kwenda chini kwa wananchi. Tulijaribu tu juzi kufanya uchambuzi, Kimei anafahamu fedha ambazo zimewekwa mle na mashirika ya umma ambazo ukweli ni fedha za serikali, unaweza ukashangaa palikuwa na zaidi ya bilioni 550 na tukachukua kidogo tu. Kwa hiyo hawa jamaa wa benki hawa wanachukua hizo hela wanakwenda kufanya treasury bills na benki kuu. Kwa hiyo benki zinafanya biashara na benki kuu, kwa hiyo serikali inafanya biashara na hela zake. Na huu ndio ukweli. Nikitaja mashirika ya umma hapa yalivyo na yalivyowekeza fedha kule, zingine zimewekwa kule fedha wala hazizai interest.
Nataka niwaeleze kweli. Kwa hiyo ninapozungumza kwamba sekta binafsi ikisimama mbele na ikaweka maslahi ya Tanzania mbele, sekta binafsi mtafanikiwa, lakini na serikali itafanikiwa. Nitoe mfano kwenye viwanda, na ndio maana dokta pale alipozungumza wana viwanda 400 vimecreate employment ya watu 100,000. Nikawa najaribu kucompare na wale, kwa hiyo amecreate employment ya 100,000 na alikuwa anajisifu, wakati nikakumbuka mimi employment iliyokuwa created kwenye Wizara ya Ujenzi tu ni watu milioni 1.13 kwa makandarasi wanaofanya kazi ambao wako registered zaidi ya 4,500, registered engineers zaidi ya 15,024, kwa miradi ambao zaidi ya 17,762 iliyofanikisha kutengeneza madaraja 7,211. Nilikuwa najaribu kuangalia nikasema, sasa kama kuna viwanda tulibinafsisha kwa lengo kubwa tu kwamba hivi viwanda viweze kucreate employment, lakini viwanda hivi pia serikali inaweza ka collect revenue. Mwenyekiti, ukienda leo kwenye baadhi ya viwanda hivyo unaweza ukalia. Eneo la Morogoro lilikuwa ndio eneo la viwanda vingi, na wengine pia ni viongozi wa CCM, lakini viwanda vile leo ukienda ni magodauni ya ajabu, na mahali pengine panalala mbuzi kwenye viwanda hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenyekiti, ndio maana najaribu kuzungumza hii challenge kwetu sisi tujione kama Watanzania. Nenda kwenye viwanda cha ngozi hata kule Mwanza, tangu kichukuliwe ni ngozi ngapi zinatengenezwa pale? Nenda Kibo na viwanda vingine vingi. Sasa ukiangalia kwenye nchi kama ya Tanzania ambayo idadi ya ng'ombe walioko katika nchi ni zaidi ya milioni 23.3 nafikiri kwa sasa hivi, mbuzi zaidi ya milioni 16, kondoo milioni 6.5, bado hujahesabu mbwa walioko Iringa karibu milioni 4.2. Tanzania ni nchi sasa hivi ilikuwa nchi ya tatu kabla ya Sudani haijagawanywa kuwa North na South Sudan. Sasa hivi nafikiri ni ya pili, Mheshimiwa Shamte anafahamu, baada ya Ethiopia. Lakini tuna viwanda vingapi vya ngozi vinavyofanya kazi? Inabidi ngozi zetu tuwe tunazisafiri kama raw material kwenda kwenye nchi jirani. Kwa hiyo niwaombe sana Mheshimiwa, nikuombe sana, mimi nitatoa ushirikiano mkubwa sana na serikali yangu. Nataka mfanye kazi kweli kweli, na ndiyo maana nataka niliseme hili, nilijiepusha sana na fedha yoyote kutoka mchango wowote wa mfanyabiashara yoyote. Kama yupo mfanyabiashara yoyote hapa hajanichangia hata shilingi 2 tu, asimame anyoshe mkono. Nilikwepa kwa sababu nilitaka iwe kazi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu sana, Wafanyabiashara wote nataka mfanye biashara kweli. Na kwa wafanyabiashara wazalendo wala msiwe na wasiwasi. Hata ukitaka kuwekeza kwenye gesi, kwenye nini, mimi for me the room is there. Kwa sababu hakuna nchi yoyote duniani ambayo haikuwasaidia watu wake wa chini. Na ukiwasaidia ukawajenga wazalendo, wale wengine watakuja kuingia joint venture, na ile pia itasaidia. Huwezi ukasema hawa hawawezi, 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 hawawezi. Kwa nini? Wanaoweza wana damu ya aina gani? Mbona ni grupu hiyo hiyo tulionayo sisi? Kwa hiyo niwaombe mimi sekta binafsi, kwanza mjiamini, lakini mtangulize uzalendo sana. Kwenye sekta ya utalii tunaweza kuwa tunazungumza sasa hivi kuna watalii milioni 1.1 wanaingia katika nchi yetu. Tunataka ikifika mwaka 2000 sijui na ngapi wawe watalii milioni 2. Hebu tujiulize wanaingiza kiasi gani? Je, hizi fedha wanazolipa huwa wanalipia hapa au hata kama wanalipia kule tunapataga percentage ngapi? Kwa sababu siku hizi watu wanalipia kule na credit card zao, wanakuja fedha zote zimeshalipwa huko, ninyi mnakuja kuangalia sura zao, halafu na hesabu idadi ya watu waliofika. Si nafuu wangefika hata watano mkapata hela nyingi. Kwa nini Egypt ipate watalii wengi wakati wengi wanakwenda kuangalia pyramids na kwenda kuota jua la kule, wakati na jua la hapa temperature yetu ni almost 30 na saa nyingine huwa inapanda na tuna beach za kutosha? Tuna tatizo gani? Najaribu kuzungumza hizi kama challenges ambazo mimi na uhakika nenye mkikaa sekta binafsi tutaiokoa hii nchi, tutaiokoa na tutaiokoa kweli. Nchi imejaliwa kwa kuwa na kila kitu, kila kitu. Na kwa sababu hiyo baadhi ya wafanyabiashara wengine sasa wamekuwa na tabia ya kukwepa hata kulipa kodi. Ninafahamu mchezo mwingine ambao umekuwa ukifanyika, wafanyabiashara wengine wadogo wadogo mpaka wapeleke fedha zao kwa mtu fulani, huyo ndiye anakwenda kuwakombolea mizigo yao, na wanaweza kufikiri serikali hatujui. You can do it temporarily but not permanently. Na ndio maana mimi ninawaomba sana sana kutoka moyoni, naomba tushirikiane. Na kwa wale ambao angalau kwa bahati mbaya walikwepa kulipa ushuru na makontena wakayapitisha, wasihangaike kuyaficha ficha. Mimi natoa grace time ya siku 7, wakalipe tu kodi yao, halafu wakaishi kwa raha, wala wasiwe na wasiwasi. Utahangaika kuyakimbiza kule. Unajua kontena haliko kama sindano, ukilibeba huko mwisho litakuponda bure. Nenda ukalipe katika kipindi hiki cha siku 7 kwa wale wafanyabiashara ambao kwa njia moja au nyingine walikwepa ushuru wa serikali, waende wakalipe, wala hakuna mtu atakayewashtaki, kwa sababu tunachohitaji sisi ni ile revenue yetu, na tunahitaji mahusiano mazuri na wafanyabiashara. Lakini baada ya siku 7 na siku 7 kuanzia leo, tukiwashika itabidi sheria itumike. Lakini kama hujalipa, nenda tu kalipe, tupate revenue ya kutosha, tufanye kazi, tuiendeshe nchi. Omba mradi mwingine wa kufanya tukupe. Na mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie Kama kuna mfanyabiashara yoyote anataka kufanya investment yoyote akacheleweshwa na mtu yoyote ambaye yuko chini ya mamlaka ya uteuzi wangu, nasema hatabaki kwenye serikali huyo mtu, kwa sababu huyo atakuwa anatuchelewesha tunakotaka kwenda. Ukitaka mahali kuwekeza na uko serious, upate mapema, wekeza, uwe ni joint venture au uko peke yako, kafanya. Sisi tutapata employment ya watu utakaowaajiri, sisi tuta collect revenue. Hiyo ndio survival ya serikali yoyote makini. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi changamoto ambazo zimezungumzwa, nimepata changamoto ya utalii, document ile nitaisoma, na hizi changamoto zingine mlizonazo zikusanyeni, nitakwenda na mimi mwenyewe nitazisoma, ili kusudi tutakapokuwa tunapanga budget ya mwaka 2016-17, hizi changamoto ambazo zinawakwamisha ninyi kumove forward tuzitoe. Ninafahamu Minja na wafanyabiashara wake wadogo wadogo walikuwa na tatizo la hizi mashine. Siku moja nikawa nazungumza na kamishna wa TRA, hizi mashine zinauzwa bei gani? Kwani lazima muwauzie hawa wafanyabiashara? Kama mnajua ni mashine halali na ni zenu, siwapeni bure? Halafu ninyi mta collect revenue. Kwa sababu katika muda wote huu ambao wamekaa wanabishana, ile pesa ambayo ingekuwa imeingia ilikuwa inatosha kununua hizo mashine. Kwa hiyo saa nyingine ni simple logic, simple mathematics ambayo haihitaji hata kwenda chuo kikuu. Wape bure hizo mashine, na ukizicalculate kwa wafanyabiashara wote hazifiki hata bilioni 12. Wape, halafu utaangalia revenue utakayo collect kutoka kwao. Sasa sifahamu kama limeshafikia, lakini nafahamu Minja anafahamu zaidi hata walivyokuwa wanamsumbua kesi na nini. Nikawaambia huko, jamani, nitakosa kura, nendeni mkalifute hilo likesi. Sasa sifahamu kama walinipa kura kweli au wapi. Lakini ninachotaka pia kusema ndugu zangu, kampeni zimeisha. Sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi. Mimi nawapenda wote, pasije pakatokea mtu, kwa sababu kwenye siasa hizi mtu mwingine atasema huyu ni wa upande wa upande. Sisi wote ni Watanzania, no matter uko chama gani, no matter ni kabila gani, sisi wote ni Watanzania. Na katika kipindi changu hiki cha miaka 5, kama Mungu atanijalia, ninataka tujenge nchi, nchi yetu iende mbele. Hizi challenge na matatizo yanayowakabili Watanzania tuyaondoe, tusahau yaliyopita, tugange yajayo, tumove mbele kama Watanzania. Sisi wote ni Watanzania, kila mmoja wetu akisimamia mahali pake anapopafanizia kazi. Tanzania tuna professional wengi tu. Tanzania tuna watu wazuri tu ambao they are really committed, including chama chako Mheshimiwa Mwenyekiti cha Tanzania National Business Council. Mnafanya kazi nzuri, na nilikuwa na check hapa data ya contribution ambazo mmezitoa katika serikali ni nzuri tu, lakini twende mbele zaidi, tupanue wigo zaidi kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu.
Kama kuna vikodikodi ambavyo ni vya ovyo ovyo vinawachelewesha, ambapo mnafikiri kwa sababu ni vizuri collect kodi kidogo kidogo, lakini collect kwa watu wengi kuliko collect kodi kubwa ambayo hata huyo naye collect atakwepa na wala hutaipata. Kwa hiyo niwaombe sana, lakini niwaombe pia wafanyabiashara, kwa sababu tunatanguliza Mungu mbele na tunatanguliza Watanzania mbele, basi tusitumie nafasi zetu saa nyingine za kuwa na fedha kuwanyima haki watu wa chini. Saa nyingine nashangaza unapoona eneo la wazi ambalo ni la matumizi ya Watanzania wote, mtu nataka ukang'ang'anie kwa sababu ya uwezo wako wa kuwarubuni watu walioko ndani ya serikali ukalinunue hilo eneo ili ulitumie wewe kama kwa kufanya business, alafu watu wa Manzese wa maeneo mengine ambao huwa wanaenda pale kwa ajili ya kuogelea ukawazuie, na ndio eneo lao pekee la kwenda kufurahi. Na saa nyingine hata unaweza ukakimbilia mahakamani. Nataka niwaeleze, serikali ipo. Serikali ipo. Na serikali yenyewe ni ya John Pombe Magufuli. Kama unataka kuendeleza eneo kubwa, mbona maeneo mengi tu? Kachukue eneo ambalo halina matumizi ya public interest, kajenge kule, watu watakuwa wanaenda kule, watapunguza hata msongamano katika jiji letu. Mng'ang'ania hapo hapo tu, hapo hapo tu, najua mmepaelewa, hapo hapo tu. Haiwezekani, si kwa utawala wangu. Na bahati nzuri mimi nimekaa Wizara ya Ardhi, ninafahamu eneo hilo lote. Sasa tumuogope Mungu, lakini tuwaogope pia Watanzania. Unaweza ukaamua ukajenga hapo kwa nguvu, Watanzania wote wakatoka, wa Dar es Salaam tuko milioni 5, wakaenda wakalibomoa bomoa lile, sijui utafanyaje? Kwa hiyo ukiona kitu ambacho unafikiri kinavunja sheria, hata kama ile sheria inaweza ikapindishwa pindishwa, na bahati nzuri kupitia sheria namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji na ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007, na inazungumza upana wa eneo hilo, kila mmoja anajua. Lakini kwenye mahakama unaweza ukashinda tu. Hata ukitaka kuinunua Ikulu inanunuliwa tu saa nyingine kwenye maeneo mengine, kwa sababu kwanza utaenda utawaambia hati ya Ikulu iko wapi, na majengo yote ya serikali hayana hati. Ndio tumeanza kufanya process sasa hivi, na wewe utakwenda kuitafuta hati. Na bahati nzuri ukitaka kufanya forgery ya hati, unachukua majani ya chai unayadilute, unachukua karatasi mpya unayaingiza mle, halafu na ikauka ile karatasi inaonekana hati ilitolewa mwaka 31. Jamani mwenyekiti, nilikuwa nachomekea tu kidogo hapo. Lakini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe wa kamati ya sekta binafsi, serikali ya awamu ya 5 iko pamoja na ninyi, itasaidia mahali popote palipokwama ili ninyi mfanye biashara vizuri, na mfanya biashara yoyote yuko after profit maximization. Ni vema mkapata profit ya kutosha, Lakini na ninyi niwaombe sana, kile cha Kaisari mkiache kiende kwa Kaisari. Yale mapato ya revenue yanayotakiwa kupatikana, niwaombe sana wafanyabiashara wote katika maeneo yenu mlipe. Kwa njia hiyo tutaweza kuiongoza nchi hii na kwenda vizuri. Ninawaomba sana. Ninafahamu Mwanyika yuko hapa kwenye madini kule, kuna ndege zinatua kule kila siku. Sifahamu kama hayo yanayobebwa yote tunayajua, lakini kwa sababu wewe ni Mbena sijui Muhehe na huo mnajinyonga mambo yakiharibika, basi msimamie haya. Kweli ndugu zangu, mimi nawapenda, mtapata sapoti kubwa 100%, wala hamtakwama. Na kwa kweli kama kuna yoyote atakwamishwa kwa misingi ya ajabu ajabu ya rushwa, nimesema mwenyekiti, hata mimi usisite kuniambia au chief secretary au anybody, na tutachukua hatua, na hatua zitakuwa immediately. Tunataka Watanzania, tunataka wawekezaji wawekeze katika nchi hii ili serikali yetu ipate mapato ya kutosha kwa ajili ya kwenda mbele. Lakini niwaombe na ninyi muwe wazalendo wa kweli, mtangulize masilahi ya Tanzania kwanza. Hatuwezi tukawa tunachezewa siku zote, enough is enough. Tumezaraulika vya kutosha wafanyabiashara wa Tanzania. Ifike mahali sasa tuushike uchumi wetu. Tuna resources za kutosha. Ukianzia kule Moa kwa wakina Shamte hadi Msimbati kule Mtwara, ambapo kuna jumla ya kilomita 1422.3 kwenye ukanda ule wote wa bahari, hakuna hata kiwanda kimoja cha samaki kikubwa. Hakuna. Tuliposhika wale wavuvi haramu, kwanza walizungumza, walikuwa na tani 70, lakini ile meli ilikuwa na tani zaidi ya 300, na samaki mkubwa alikuwa na kilo zaidi ya 310. Na ungeenda kwenye rada za nchi hii ukaangalia meli zilizokuwa zinavua mle kwenye bahari kuu, unaweza ukalia. Palikuwa na meli zingine zina viwanda, zina process hapo hapo zinapeleka. Kwa hiyo nilipokuwa nazungumza nchi hii imekuwa ni shamba la bibi, it was really coming from my heart. Sasa kuna ubaya gani pakatokea miongoni mwenu hapa akanunua meli inayoweza kwenda kwenye nautical mile mpaka 200, akawa anavua, analeta hapa, anakuwa na kiwanda chake, ana process, anasafirisha hawa tuna kupeleka Ulaya. Watu wetu wa hapa watapata ajira, mabakibaki yatasagwa, hata yatapelekwa kwenye chakula cha kuku, na yeye atapata fedha na maisha yataendelea. Kwa sababu kama mtu anaweza akatoka Ulaya huko au Far East kuleta meli yake kuja kuvua hapa, hafanyi kazi ya hasara, kwa vyovyote anafanya kazi ya faida. Kwa nini hiyo kazi ya faida pasitokee kutoka miongoni mwenu mlioko hapa mkafanya hiyo business? Ndio maana nasema challenge iko kwenu pia. Inawezekana umefika wakati sasa wa kukaa pamoja ninyi wadau wa sekta binafsi, hata kama ni kugawana kwa maeneo, na mkafanya kweli. Ninajua kwa pamoja na kwa kumtanguliza Mungu mbele tunaweza tukafanikiwa sana. Nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, Nimepata nafasi hii nzuri, nataka kuwahakikishia nitakuwa na ninyi kila mahali. Leo nimejifunza mengi, nitaendelea kujifunza, nitaendelea kujifunza kwa kweli, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Na ndio maana aliyetoa mfano hata njiti za toothpick zinatengenezwa nje, wakati ukienda Mgololo miti iko pale pale, mbao zile zinasafirishwa kwenda nje, halafu tunaletewa sisi toothpick na tunanunua, tunashangilia. Furniture hivyo hivyo, tuna mbao nyingi hapa za kila aina, utake mitiki, utake nini. Kila siku tumekuwa tukishuhudia magogo yakipita yanapelekwa nje. Tanzania National Business Council hawajakaa hata siku moja wakaanzisha kiwanda. Tumesema kwamba sasa furniture zote zisitoke nje. Lakini ni nani ambaye amejiandaa sasa kutengeneza furniture za quality tunayoitaka miongoni mwetu, ili serikali tuwe tunanunua pale, ili magogo yetu yasiwe yanaenda kule. Tuna challenge kubwa sisi ndani ya serikali, lakini ndani ya sekta binafsi kwa ajili ya kuiendeleza hii nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitaki niwapotezee muda sana. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Tutaendelea kujifunza pamoja.
Shukrani za sekta binafsi zikatolewa na makamu mwenyekiti wa TPSF Bwana Salum Shamte.
Watanzania wenzangu, naomba tusimame tena tutoe makofi ya uhakika kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na mimi namuomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuweka hapa sisi, lakini nafikiri shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupatia rais kama huyu. Kwa kweli sisi wote kwa dini zetu zote lazima tuende tukasali, tushukuru kwamba tumepata rais ambaye anatupa matumaini, anatupa imani, anatupa nguvu ya kujua kwamba nchi yetu tunaweza tukaipaisha akiwa yeye yuko pale, ambaye anazungumza kwa dhati. Mimi nilikuwa namwangalia pale, alikuwa hasomi, alikuwa anazungumza kutoka moyoni yale ambayo anajua yanawezekana kufanyika, na sisi tukiwa nyuma yake tunaweza kufanya naye. Kwa kweli lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mheshimiwa Rais, mimi nimeomba nitoe neno la shukurani, nimetumwa nitoe neno la shukurani. Tunaomba tukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa heshima kubwa ya kuwa kundi la kwanza kuliita, kulikubalia kuja kuzungumza na wewe, kutusikiliza na kutupa imani ya kwamba kile ambacho sisi tulikuwa tunahisi na wewe kumbe unakiishi, unacho ndani ya moyo wako kwamba sekta binafsi ni mhimili mkuu na ni mhimili muhimu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Na wewe Rais leo umetuthibitishia hilo kama kundi la kwanza. Kwa kweli hili limetupa faraja kubwa sana. Mwenyekiti wangu ameshasema, lakini naomba nithibitishe na kusisitiza na kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, sekta binafsi kwa umoja wetu wote Tutashirikiana na wewe kikamilifu kwa karibu kutimiza wajibu wetu ule ambao tunatakiwa kutimiza, lakini vile vile kutekeleza yale ambayo unataka kutuelekeza na kutuongoza ili kusudi tuweze kuleta maendeleo ya kweli ambayo yanategemewa na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, sisi tuko tayari kutekeleza wito mkubwa ulioutoa, hapa kazi tu. Mimi nafikiri katika vitu ambavyo vimekuwa vinamisi katika nchi yetu, kimojawapo kikubwa ni hicho cha kwamba kila mmoja wetu achape kazi pale alipo ili kusudi kuweza kuleta maendeleo ya taifa letu. Sasa wewe unatuonyesha sio kwa maneno tu, bali kwa vitendo vya dhati ambavyo na sisi tutaiga, ili kusudi ikiwa Watanzania wote tutachapa kazi, na imani kwamba nchi yetu itapaa katika uchumi na katika nyanja zingine.